Mnapanga kukata rufaa kusema
Niache kwanza. Sina la kuongea kwanza. Moyo wangu
Dogo. Mtazamaji wa Global TV, ni mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu hapa Dar es Salaam, ambapo shauri la kesi namba 44 ya mwaka 2019 inayomhusu mtu.
Kwanza kwa majina naitwa Precious Ahmad Hassani. Kesi hii mimi nimeingia kwa kipengele cha hukumu leo, siku ya leo. Ilikuwa inasimamiwa na wakili mwenzangu na mwanzo ilianza kuwa na mawakili mbalimbali. Kesi hii imepita kwa mikono ya mawakili mbalimbali. Hasa ukizingatia ni kesi ambayo ilibeba hisia mbalimbali za watu na watu wengi walikuwa wanataka kujua nini kinajiri baada ya haya yote. Kwa hiyo leo tumefikia hitimisho, mahakama imeweza kutoa hukumu yake, ambapo mteja wetu kwa kweli tumepokea hukumu ya mahakama na sisi kama mawakili tumeipokea na tumeipokea kwa sababu amehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Tunasema kwamba zote ni haki, kuachiwa huru ni haki na kutiwa hatiani ni haki pia. Lakini sasa sisi kama mawakili, sio mahakama ya mwisho hii, tutaendelea kwa hatua zingine mbele ili mteja wetu aweze kupata haki yake kwa mahakama ya juu ya zaidi pia.
Kwa kusema hivyo, mnamaanisha mko katika mafikirio ya kukata rufaa?
Nafikiri ni muhimu kwa sababu pia ni haki. Kukata rufaa ni haki na kama ni haki lazima kama sisi mawakili tuweze kuitekeleza hiyo haki ya kikatiba, kwa sababu hatuwezi kusema tukaishia hapa na mteja wetu akaishia hapo. Lazima tuweze kuendelea mbele na kujua mahakama ya rufani nao wataona vipi baada ya mahakama kuu kutoa maamuzi leo.
Kwa namna gani unamfahamu mtuhumiwa na namna ambavyo umefanya naye kazi kwa kipindi hicho kifupi?
Mimi kwa kweli simfahamu sana mtuhumiwa. Sisi tunawafahamu watuhumiwa kwa kukutana nao baada ya kuwa kuna kesi, na kusema kwamba tunamfahamu, maana mara nyingi kesi hizi zinakuwa ni kesi za kwa ajili ya kuwasaidia hao watuhumiwa wenye makosa makubwa. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa ajili ya kurudisha, tunasema tunarudisha litani kwa jamii. Kwa hiyo haya yote tunaoyafanya sio kwa sababu tunalipwa, ila tunafanya kwa ajili ya kurudisha litani kwa jamii. Kwa hiyo mahakama huwa ina assist pia kwa ajili ya hao watu wanakuwa wamekaa muda mrefu na vitu vinginevyo kwa ajili ya kurudisha litani kwa sisi mawakili wa kujitegemea. Kwa hiyo simfahamu kiundani, nikisema namjua kabla ya kesi, nimemjua baada ya kesi.
Shukrani sana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.